Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show.
Nimerudi kutoka kwenye break nikiwa bado na Mheshimiwa DC. Leo nina raha, unajua ukiwa na mtu ambaye umri tuko sawa na mheshimiwa, asijidai sana, umeelewa? Alafu unakuwa unamfanyia interview alafu ni DC, basi unakuwa unasikia raha kupita kiasi. Paul, I'm sorry.
Yes. I don't know, it's okay.
Mheshimiwa. Mheshimiwa, hebu tuambie kidogo tu.
It's okay. Ndio.
Unajua ndio unakuja kwenye The Mboni Show.
Ndio.
Kuna watu ambao labda walipitwa, hawakuona vyombo vya habari, hawakusoma.
Ndio.
Hebu tuambie what happened siku ile Ubungo Plaza.
Mdahalo ni sehemu ambapo pana chemchemi za fikra mpya juu ya watu wenye mitazamo miwili tofauti wanaotafuta lengo moja la kujenga. Ndio maana hata walioko sekondari wanajua yale mambo ya libeti. Anakuwepo anayesema ndio na anakuwepo upande wa pili anayesema hapana.
Ndio, na hapa anasema sio. Yeah.
Kilichotokea pale Ubungo, mimi nilienda kama ambavyo wanaenda watu wengine, na moja ya sababu kubwa nilikuwa najivunia kwamba nimeshiriki, na mpaka kesho najivunia kwamba nimeshiriki kutengeneza katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nina vitu ambavyo ninavijua na nina sababu za kuvielezea popote pale, hata kama ni saa 9 usiku kuniamsha nitasema kwa sababu 1, 2, 3.
Leo najipigia mwenyewe na
Na kwa sababu bunge la katiba ilikuwa na watu wengi, ilikuwa ni moja ya darasa kubwa sana la kupata kujua kwa nini huyu hataki hiki anataka hiki, kwa nini huyu anataka hiki hataki kile. Kwa malengo yangu na nia yangu ni kwenda pale ili kupata kujua wenzetu ambao hawakuwa kwenye bunge, wao mtazamo wao ulikuwa ni upi tofauti na mtazamo ambao sisi tulikuwa nao. Sasa baada pale vurugu vurugu zilitokea, lakini kilichokuja kuonekana kwangu ni kwamba aliyekuwemo kwenye bunge la katiba anayejulikana katika wale waliohudhuria kwenye ule mdahalo ni kwa mimi. Kwa zile vurugu zikaonekana kupingana kwao kwa hoja, huyu anasema hiki kiwe hivi, mwingine anasema hiki kisiwe hivi.
Huyu anasema
Ikaonekana hizi vurugu tayari upande mwingine umeibuka ambao hatukutegemea kuwepo. Maana yake nini? Walitegemea kuwepo na upande mmoja unaosema ndio kwa kila wanachokisema mle ndani, wakasahau hata ile dhana ya mjadala au mdahalo au debate ina maana gani.
walitegemea. Ndio, ndio, ndio kwa kila kitu
Kupelekea kile kitu automatic wakajua labda Makonda ndio kapanga kuwa na watu wa namna hii ili kutupinga sisi. Yani you create your own territory, alafu you assume that ya kwamba hao wote walioko hapa watakuwa na obedience kwako bila kufikiri nao wana uwezo wa kufikiri kwa ajili ya kesho. Na mwisho wa siku yakatokea yale yaliyoweza kutokea.
kutokea.
Lakini mengi yalitiwa chumvi tu na watu wale wale ambao kwao story ni mbaya. Yaani kama mafanikio kwao sio story. Na ndio maana ukiona story zao zilikuwa zinapanda zinabadilika kila kunapokucha. Makonda akampigia Warioba na chupa. Makonda akamkaba koo Warioba. Makonda alikuwa na mshambulia na mabango. Yaani kila kitu sasa.
Sisi hatukuwepo, tuambie.
Afu wanamsema huyo mzee ambaye ni baba yangu. Na hata wakati niko chuo kikuu ni miongoni mwa watu ambao tulikuwa tunabadilishana mawazo, na hata hiyo tukio nilokuambia la kubadilisha baadhi ya sheria za kuwafanya wanafunzi wa vyuo vikuu wapate haki ndani ya bunge la katiba na wengine kuteuliwa, nililifanya mimi na yeye mzee nikamwalika, ndio alikuja kufunga, na yeye ndio alifacilitate vifaa vyote vya kisheria kwenye mdahalo wangu pale.
Usiniambie.
Kwa watu wanaochonganisha watu wasiowafahamu wakiamini ya kwamba kesho na kesho kutwa Makonda atafariki in terms of politics, alafu wao watapanda. Ndio maana nasemaga kwangu mimi all things work for my advantage.
Okay. Kwa hiyo tuliona picha kwenye gazeti, si ndio?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo wewe ulimshika, ulimsukuma au ulifanya nini? Kitendo gani ambacho ulikifanya?
Watu nirudi tu kwenye chama changu ambacho nakipenda. CCM ina mfumo wa kuwa na umoja wa vijana. Umoja wa vijana, mimi nilikuwa mkuu wa kitengo cha hamasa na chipukizi. Ndani ya hamasa na chipukizi na watu wanaitwa Green Guard. Maana yake kwenye mikutano yoyote ya siasa, ukiona ya kichama kama CCM, ukimwona kiongozi yoyote amesimama pale mbele, nyuma yake utamwona kuna kijana ambaye amesimama na kofia kama sehemu ya mtu anayemlinda. Wale wote wako chini yangu mimi. Nilichokifanya mle ndani, kwa nafasi alionayo yule mzee, hauwezi ukamwacha kwenye tukio ambalo kuna vurugu zinatokea.
Zinazotokea.
Kwa nikatoka naye nje, na pale nje nikaomba msaada kwa wale mgambo wanisaidie kumchukua yule mzee wampeleke mahala.
Wampe,
Mimi kwa sababu watu wananitafuta mimi, Na mimi kila kitu ndio mimi, nikasema mimi wacha nitafute namna ya kuescape, lakini bila kuhakikisha mzee ameenda sehemu sahihi, nitakuwa sitimizi nafasi yangu ya umoja wa vijana.
Oh, now you are talking, you are telling us, kwa sababu tulikuwa hatujui kwa undani zaidi.
Ndio maana nasema, ndio ukuta mtu anakaa nyuma ya keyboard hizi ni nzuri sana. Anakaa anatengeneza story yake, lakini akikosa ufahamu. Ndio maana mimi nawaambia watu, usisemeseme vitu, jifunze kwanza, kavisome, utakuja kugundua kumbe huyu nafasi yake hii kwanza lingetokea la kutokea, wakasema Makonda ulikuwepo, wewe ndio mkuu wa umoja wa vijana idara ya hamasa na chipukizi, haujui wajibu wako. Watasema kwa nini mlinzi wake alikuwa wapi? Hapo sio swala la mlinzi wake, kila mtu anawajibika kwa nafasi yake.
Kila mtu Okay. Mimi naweza nikasema ni kijana ambaye wewe ni jasiri, ni jasiri mno, kwa sababu naona mashambulio unapata mengi, lakini ni mtu ambaye uko strong.
Na mimi huwa na so happy kusemwa vibaya. Na I tell you why. Ninataka sana nisemwe vibaya ili hatua zangu nizikanyage vyema. So mimi ninakoelekea sio duniani, naelekea mbinguni. Watanzania mimi kwangu ni sawa na kioo. Kwa kila mtu anayenikosoa, na nafungua sana milango nikosolewe. Na moja ya kufungua milango ukosolewe ni kujitambulisha wewe ni mtu wa namna gani.
Namna gani?
Wakishajua msimamo wako wataanza kujadili huo msimamo. Na wewe ili uweze kuwa sehemu sahihi na salama, unapokubali kujadiliwa, maana yake unakubali kurekebishika.
Kurekebishika.
Na unapokubali kujadiliwa, maana yake unakubali kufikiri kabla ya kuchukua hatua. Na unapokubali kujadiliwa, maana yake unakubali kufanya jambo jema kabla ya kufanya jambo baya.
Huyo ndio Paul Makonda, DC wa Kinondoni. Kuna kipindi tulisikia ulimshambulia sana Mheshimiwa Lowassa kwa maneno makali makali hivi. Ujasiri unaupata wapi, Paul?
Ukiwa unajiendesha maisha yako, unajua, ukiwa unajiendesha maisha yako, cha kwanza utakuwa na uhakika na kile unachotaka kukifanya. Why? Kwa sababu lazima ujue matokeo ya kile unachotaka kukifanya kabla haujakifanya. That's number one. Number two, lazima usimame kwenye nafasi yako. Utakaposimama kwenye nafasi yako, utajua nisipojenga mimi nitakuja kuziba nini? Na kuziba kwake gharama ni kubwa kuliko kujenga.
Kuliko kujenga.
Sasa ukikaa ukisoma, ndio maana mara nyingi nawaambiaga mambo niliyosema wakati niko umoja wa vijana. Kwa nafasi yangu kwanza nilikuwa msemaji wa vijana, lakini cha pili nilikuwa na nafasi ya kusema, kwa sababu vijana, moja ya kazi yetu ni kukilinda chama. Watu wengi wanafikiri mentality ya ulinzi wa chama iliyoandikwa kwenye kanuni ni kuwaona watu wa chama fulani wanakuja, nyinyi mnakaa pale pembeni. Hilo ni jeshi. Kukilinda chama ni fikra za chama, misingi ya chama, kanuni za chama, katiba ya chama. Na ndio maana ni sawa sawa na wewe Muislamu ukae msikitini umuone mtu ameingia na viatu alafu subiri shehe aje amwambie eti toka. Utakuwa wewe sio muumini. Kwa sababu unajua kabisa hairuhusiwi kuingia na viatu mahala patakatifu. Sasa mimi siwezi kukaa mahala nikaona unafanya mambo ya hovyo alafu nikakaa na kuchekea regardless ya umri wako. I don't care, kwa sababu moja tu, Mungu naye mwabudu ndio anajua hatima yangu ya hapa duniani na mwisho wangu hapa duniani. Nikijipendekeza kwako alafu nikafa leo kwa mategemeo ya shauku ya kusubiri mpaka 2015 nitakapoingia madarakani. Waifo. Nikijipendekeza kwako afu watoto wangu wakaja kuniuliza, baba, mbona mlikuwa mnajua hapa mwalimu alisema 1 2 3 afu mkakaa kimya? Wewe si ulikuwemo, ulikuwa mmoja wa vijana, si ulikuwa msemaji? Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba watu wote wanaoongoza kwa hofu ndio ambao hata mbingu hawafiki. Mimi Biblia bahati nzuri wanapenda kuisoma soma. Tunaambiwa kabisa wenye hofu hawauoni ufalme wa nini?
Wa mbinguni.
Wa mbinguni. Kwa hiyo wao wasubiri tu waishie hapa hapa duniani. Kwa kama wewe unaona jambo lolote halijakaa sawa, sema.
Sema.
Na ndio maana moja ya programu ambayo tunaianzisha Kinondoni na wiki ijayo tunaizindua, mfumo wa wananchi wa wilaya Kinondoni wanapokwenda kwenye maeneo ya huduma za jamii, watakapokuta habari haziendi inavyotakikana, nimewatengenezea mfumo wao kunifikishia taarifa. Waseme kwamba huu utaratibu sio, huu utaratibu sio, ili sisi tuchukue hatua ya kushughulika nao watu wanaofanya vitu ambavyo havistahili.
Okay. Hebu tuambie na ile sakata la madereva walipogoma.
Ndio.
What happened? Maana tukaona tena umeenda ukazungumza nao, mgogoro ukaisha. Yani mimi still I want you to tell me, yani zile guts, sijui ndo energies, yani unazitoa wapi, Paul? Kwa sababu imagine wale wote waligoma, alafu walivyokuona wewe, sijui uliwaambia maneno gani mazuri, ndugu yangu, mgomo ukaisha.
Vitu vingine ni mapenzi ya Mungu. Mungu anaweza akaamua kutengeneza nafasi. Ukisoma katika Zaburi anasema nimeandaa meza mbele ya watesi wako, nami nimeweka kikombe kimefurika mafuta. Maana yake lipo kusudi la Mungu katika nafasi ambayo sisi tunazipata. Na hata ushawishi si kwa ajili yetu. Mungu mwenyewe anaamua kututumia na kujidhihirisha kwake. Na I will tell you one secret. Mimi hata nikipata wazo jipya huwa nalilipia kodi kwa Mungu. Nikikaa peke yangu chumbani hivi likaja wazo, alafu nikalichukua nikalipeleka kwenye utekelezaji, likapokelewa vizuri, huwa naenda kanisani kurudisha kodi. Sasa unajua hii wazo sio la kwangu, ni la Mungu.
Oh yeah.
Na Mungu utukufu wake habaki nao mwanadamu. Kwa lazima nirudishe kule. Kilichotokea pale ni Mungu tu alitaka mimi nitatue lile changamoto. Kwa sababu kwanza ilikuwa ni jambo kubwa, zito, nchi nzima hakuna usafiri, na watu walikuwa wanajaribu kuchukua hata magari yao kuyaingiza barabarani, walikuwa wanapigwa mawe.
Hakuna usafiri.
Lakini nilivyoenda pale nikasikiliza, nikaona kama kuna mlango wa kupata majibu. Nikajaribu kuongea nao, nikaona wanaelewa ule mlango niliouona. Kwa sababu kupitia maongezi mimi sikutoka na majibu. Majibu nimeyakuta Ubungo. Na majibu nimeyapata baada ya kusikiliza kilio na kero kubwa walionayo.
Na kero za okay.
Na ndio kafika hatua nikaona majibu haya ngoja nishare nao. Niliposhare nao wakakubali, na leo hii wameniandikia barua kuniomba niwe mlezi wa chama cha madereva nchini Tanzania.